Habari mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha Vinjari na Neno la Mungu. Kipindi kilichopita tuliangalia historia ya Ibrahimu, Isaka mpaka Isaka kufika hatua ya kuoa, kuwa na mke. Leo tunasoma Mwanzo 25 ambao kichwa chake cha habari kinasema kifo cha Abrahamu. Mstari wa kwanza, Ibrahimu alioa mke mwingine jina lake akiitwa Ketura. Mstari wa pili, akamzalia Zimrani na Yokshani na Medani na Midiani na Ishbak na Sua. Mstari wa tatu, Yokshani akamzaa Sheba na Dedani, na wana wa Dedani walikuwa Waashuri na Waletushi na Waleumi. Mstari wa nne, na wana wa Midiani walikuwa Efa na Eferi na Hanoki na Abida na Elda. Hao wote walikuwa ni wana wa Ketura. Mstari wa tano, Ibrahimu akampa Isaka yote aliyokuwa nayo. Mstari wa sita, lakini wana wa masuria waliokuwa nao Ibrahimu, Ibrahimu akawapa zawadi, naye akawaondoa katika mahali alipokaa Isaka mwanawe wakati wa uhai wake, waende pande za mashariki mpaka nchi ya Kedemu. Mstari wa saba, hizi ndizo siku za miaka ya maisha ya Ibrahimu alizoishi, miaka 175. Mstari wa nane, Ibrahimu alifariki naye akafa katika uzee mwema, mzee sana, ameshiba siku, akakusanyika kwa watu wake. Mstari wa tisa, Isaka na Ishmaeli wanawe wakamzika katika pango la Makpela katika shamba la Efron bin Sohari Mhiti lielekealo Mamre. Mstari wa 10, katika lile shamba alilolinunua Ibrahimu kwa wazawa wa Hethi, huko ndiko alikozikwa Ibrahimu na Sara mkewe. Mstari wa 11, ikawa baada ya kufa kwake Ibrahimu, Mungu akambariki Isaka mwanawe, naye Isaka akakaa karibu na Beer Lahai Roi. Mstari wa 12, hivi ndivyo vizazi vya Ishmaeli mwana wa Ibrahimu, ambaye Hajiri Misri mjakazi wa Sara alimzalia Ibrahimu. Mstari wa 13, na haya ndiyo majina ya wana wa Ishmaeli kwa majina yao na kwa vizazi vyao. Mzaliwa wa kwanza wa Ishmaeli ni Nebayothi na Kedari na Abdeeli na Mibsam. Mstari wa 14, na Mishma na Duma na Masa. Mstari wa 15, na Hadadi na Tema na Yeturi na Nafishi na Kedema. Mstari wa 16, hao ndio wana wa Ishmaeli, na hayo ni majina yao katika miji yao na katika vituo vyao, maseyidi 12 kwa kufuata jamaa zao. Mstari wa 17, na hii ndiyo miaka ya maisha ya Ishmaeli, miaka 137, akakata roho akafa, akakusanyika kwa watu wake. Mstari wa 18, wakakaa toka Havila mpaka Shuri unaoelekea Misri kwa njia ya kwenda Ashuru, akakaa katikati ya ndugu zake wote. Mstari wa 19, na hivi ndivyo vizazi vya Isaka mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka. Mstari wa 20, Isaka akawa mwenye miaka 40 alipomtwaa Rebeka binti Bethueli Mshami na Padan Aramu ndugu wa Labani Mshami kuwa mke wake. Mstari wa 21, Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Mstari wa 22, watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Mstari wa 23, Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Mstari wa 24, siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwamo tumboni mwake. Mstari wa 25, wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele, wakamwita jina lake Esau.
Mstari wa 26, baadaye ndugu yake akatoka na mkono wake umemshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 90 mkewe alipowazaa. Mstari wa 27, watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu, mwenye kukaa hemani. Mstari wa 28, basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo. Mstari wa 29, Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Mstari wa 30, Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimwita jina lake Edomu. Mstari wa 31, Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Mstari wa 32, Esau akasema, tazama, mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Mstari wa 33, Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia. Akamuuliza Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Mstari wa 34, Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Mwanzo 26 mstari wa kwanza, ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Mstari wa pili, Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Mstari wa tatu, kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe uzao wako nchi hizi zote, nami nitalikifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Mstari wa 4, nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya duniani watajibarikia. Mstari wa 5, kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Mstari wa 6, Isaka akakaa katika Gerari. Mstari wa 7, watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe, akasema, ni ndugu yangu huyu, maana aliogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamuua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa mzuri wa uso. Mstari wa 8, ikawa alipokuwa amekaa huko siku nyingi, Abimeleki mfalme wa Wafilisti akachungulia dirishani, akamwona Isaka anacheza cheza na Rebeka mkewe. Mstari wa 9, Abimeleki akamwita Isaka akasema, yakini huyu ni mkeo, mbona ulisema ni ndugu yangu huyu? Isaka akamwambia, kwa sababu nalisema nisife kwa ajili yake. Mstari wa 10, Abimeleki akasema, ni nini hii uliyotutendea? Labda mtu mmoja wapo angalilala na mkeo bila kufikiri, nawe ungalitutia hatiani. Mstari wa 11, basi Abimeleki akawaamuru watu wote akisema, amgusaye mtu huyu au mkewe lazima atauawa. Mstari wa 12, Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Mstari wa 13, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Mstari wa 14, na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi, hao Wafilisti wakamuhusudu. Mstari wa 15, na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi. Mstari wa 16, Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Mstari wa 17, basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko.
Mstari wa 18, Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu, naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye. Mstari wa 19, watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata visima vya maji yanayobubujika. Mstari wa 20, wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Mstari wa 21, wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Mstari wa 22, akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania, akakiita jina lake Rehobothi. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Mstari wa 23, akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. Mstari wa 24, Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kukuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Mstari wa 25, akajenga madhabahu huko, akaliita jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko. Mstari wa 26, ndipo Abimeleki akamwendea kutoka Gerari pamoja na Ahuzati rafiki yake na Fikoli jemadari wa jeshi lake. Mstari wa 27, Isaka akamuuliza, mbona mwanijia nanyi mmenichukia mkanifukuza kwenu? Mstari wa 28, wakasema, hakika tuliona ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe, nasi tukasema na tuapiane sisi na wewe na kufanya mapatano nawe. Mstari wa 29, ya kuwa hatutotenda mabaya iwapo sisi hatukukugusa wewe wala hatukukutendea ila mema. Tutakuacha uende zako kwa amani, nawe sasa umbarikiwa wa Bwana. Mstari wa 30, akawafanyia karamu, nao wakala wakanywa. Mstari wa 31, wakaondoka asubuhi na mapema, wakaapiana wao kwa wao. Kisha Isaka akawapa ruhusa, nao wakaenda zao kwa amani. Mstari wa 32, ikawa siku ile ile watumwa wa Isaka wakaja wakampasha habari za kile kisima walichokuwa wamekichimba, wakamwambia, tumeona maji. Mstari wa 33, naye akakiita jina lake Shiba. Kwa hiyo jina la mji huo ni Beersheba hata leo. Mstari wa 34, Esau alipokuwa mwenye miaka 40 akamwoa Judithi. Mstari wa 34, Esau alipokuwa mwenye miaka 40 akamwoa Judith binti Beri Muhiti na Basemati binti Eloni Muhiti. Mstari wa 35, roho zao Isaka na Rebeka zikajaa uchungu kwa ajili yao. Mwanzo sura 27 mstari wa kwanza, ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa. Mstari wa pili akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Mstari wa tatu, basi na kuomba chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo. Mstari wa nne, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Mstari wa tano, na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Mstari wa sita, Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena. Mstari wa saba, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele ya Bwana kabla ya kufa kwangu. Mstari wa nane, Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Mstari wa 9, enenda sasa kundini ukanitwalie wanambuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo. Mstari wa 10, kisha utampelekea baba yako apate kula, ili akubariki kabla ya kufa kwake. Mstari wa 11, Yakobo akamwambia Rebeka mamaye, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika na mimi ni mtu laini. Mstari wa 12, labda baba yangu atanipapasa, nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana, maana si baraka. Mstari wa 13, mamaye akamwambia, laana yako na iwe juu yangu mwanangu, usikie sauti yangu tu, enenda ukaniletee wanambuzi. Mstari wa 14, akaenda akawatwaa akamletea mamaye. Mamaye akafanya chakula kitamu namna ile aliyoipenda babaye. Mstari wa 15, kisha Rebeka akatwaa mavazi mazuri ya Esau mwanawe mkubwa aliyokuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanaye mdogo. Mstari wa 16, na ngozi ya wanambuzi akamvika mikononi na katika ulaini wa shingo yake. Mstari wa 17, naye akampa Yakobo mwanawe mikononi mwake hicho chakula kitamu na mkate alioufanya. Mstari wa 18, akaja kwa baba yake akasema, baba yangu. Akasema, mimi hapa. U nani wewe mwanangu? Mstari wa 19, Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza, nimefanya kama ulivyoniambia. Ondoka tafadhali, ukae kitako ule mawindo yangu, ili roho yako inibariki. Mstari wa 20, Isaka akamuuliza mwanawe, imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu? Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Mstari wa 21, Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali, ili nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiye mwanangu Esau ama sio. Mstari wa 22, basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau. Mstari wa 23, wala hakumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake yenye malaika. Basi akambariki. Mstari wa 24, akamuuliza, wewe ndiwe kweli mwanangu Esau? Akasema, ndimi. Mstari wa 25, akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki. Akamsogezea karibu, naye akala, kisha akamletea mvinyo akanywa. Mstari wa 26, Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. Mstari wa 27, akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Mstari wa 28, Mungu na akupe umande wa mbingu na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Mstari wa 29, mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakaye kulaani alaaniwe, na atakaye kubariki abarikiwe. Mstari wa 30, ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, na alikuwa Yakobo ndiwe kwanza ametoka mbele ya Isaka baba yake, mara Esau ndugu yake akaja kutoka katika kuwinda kwake. Mstari wa 31, naye pia amefanya chakula kitamu akamletea babaye, akamwambia baba yake, baba yangu, na uondoke ule mawindo ya mwanawe, ili roho yako inibariki.
Mstari wa 32, Isaka baba yake akamuuliza, u nani wewe? Akasema, mimi ni mwanao Esau mzaliwa wako wa kwanza. Mstari wa 33, Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana, akasema, ni nani basi yule aliyetwaa mawindo akaniletea? Nami nimekwisha kula kabla hujaja wewe, nikambariki, naam, naye atabarikiwa. Mstari wa 34, Esau aliposikia maneno ya babaye akalia kilio kikubwa cha uchungu sana. Akamwambia babaye, nibariki na mimi nami, e babangu. Mstari wa 35 akasema, nduguyo amekuja kwa hila, akauchukua mbaraka wako. Mstari wa 36 akasema, je, hakuitwa Yakobo kwa haki? Maana amejitia mahali pangu mara mbili hizi. Alichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza, na sasa amechukua mbaraka wangu. Akasema, je, hukuniwekea na mimi mbaraka? Mstari wa 37, Isaka akajibu akamwambia Esau, tazama, nimemfanya awe bwana wako, na ndugu zake wote nimempa kuwa watumishi wake. Kwa nafaka na mvinyo nimemtegemeza. Nami nikufanyie nini sasa mwanangu? Mstari wa 38, Esau akamwambia babaye, una mbaraka mmoja tu babangu? Unibariki mimi nami e babangu. Esau akapaza sauti yake akalia. Mstari wa 39, Isaka baba yake akajibu akamwambia, angalia penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu unaotoka juu. Mstari wa 40, kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongwa lake katika shingo yake. Mstari wa 41, Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliyombarikia. Esau akasema moyoni mwake, siku za kumlilia baba yangu zinakaribia, ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo. Mstari wa 42, Rebeka akaarifiwa maneno ya Esau mwanawe mkubwa, akapeleka mtu kumwita Yakobo mwanawe mdogo, akamwambia, tazama, katika habari zako Esau ndugu yako amejifariji moyo wake, maana anakusudia kukuua. Mstari wa 43, na sasa mwanangu, sikia sauti yangu, uondoke ukimbilie kwa Labani ndugu yangu huko Harani. Mstari wa 44, ukae kwake siku chache, hata ghadhabu ya ndugu yako igeuke. Mstari wa 45, hata ikuondokee ghadhabu ya ndugu yako, akasahau uliyomtenda, ndipo nitakapopeleka watu kukuchukua kutoka huko. Kwa nini nife nanyi nyote wawili siku moja? Mstari wa 46, Rebeka akamwambia Isaka, rohoni mwangu sina raha kwa sababu ya hao binti wa Hethi. Kama Yakobo akitwaa mke katika binti za Hethi, kama hawa binti za nchi, maisha yangu yatanifaidia nini? Ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa kipindi chetu cha Vinjari na Neno la Mungu, hapa ndipo tunapoishia kwa leo. Tunaomba usisahau kusubscribe, kushare habari hizi kwa watu wengine ambao wanapenda kusoma Biblia lakini pengine wanakuwa busy na mambo mengine. Tumewaletea taratibu hii ambapo unaweza ukadownload video zetu na ukawa unazisikiliza zinakusomea Biblia. Karibu tena na Mungu akubariki sana.